Your supervisor. And whatever your pastor tells God about you, it goes. If pastor can stand before God and say, God, don't bless this individual for 1, 2, 3 things.
Mwenye nguvu, Mungu akinipigania, wanauliza imekuwaje, wanauliza imefikaje, wanauliza imefikaje, wanauliza.
Your supervisor. And whatever your pastor tells God about you, it goes. If pastor can stand before God and say, God, don't bless this individual for 1, 2, 3 things.
Mwenye nguvu, Mungu akinipigania, wanauliza imekuwaje, wanauliza imefikaje, wanauliza imefikaje, wanauliza.
Ametenda mema. Ametenda mema. Ametenda mema. Ametenda mema.
Tunakurudishia utukufu wote Baba.
Ndio, ndio Bwana.
Tunakurudishia utukufu wote
Bwana.
Ndio, ndio Bwana. Tunakurudishia utukufu wote Baba.
Ndio, ndio Bwana. Tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Ndio, ndio Baba. Tunakurudishia utukufu wote Yahweh.
Ndio, ndio Bwana. Tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Ndio, ndio Yahweh. Tunakurudishia utukufu wote Baba.
Ndio, ndio, ndio Bwana. Tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele.
Imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele.
Imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima leo.
Imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele.
Imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima leo.
Imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele.
Rukani kwa furaha,
Ngai maũndũ makwa maira, naikara na Ngai maũndũ makwa maira. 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 Maũndũ makwa maira.
Shangwe na vigelegele. Nisikie kelele ya kusherehekea. Kelele ya kusherehekea tena. Vigelegele.
Amen, amen, amen. We may be seated in the presence of our God. Thank you very much, praise and worship. Tafadhali nakuomba mgeukie jirani yako, msalimie, mwambie karibu sana Breakthrough Gateway. Because hapa ni Deliverance Church International Breakthrough Gateway. So umekuja malangoni na ni malango ya upenyo. So kwa hivyo kama kuna maeneo ambayo umekuwa ukitarajia Bwana kupata upenyo, basi umekuja. Na kama vile Saul alikuwa anafuatana kutafuta punda za baba yake, Biblia inakiri na nakiri vyema, inatuambia alipofika gateway akakuta mzee alikuwa pale, akamuuliza, "Where is the house of the seer?" Samuel akamwambia, "I am the seer, I am the prophet. Na sio punda za baba yako unatafuta, umekuja hapa gateway ili ujue who you are supposed to be." Na mimi nataka kukutangazia, si umekuja gateway? Haujakuja kwa sababu ya that celebration, hata si kitabu imekuleta, hata sio fundraising.
Na kuna kitu moja nimeelewa, wale ukikuja kuwahubiria, you don't understand the struggles ambazo tumepitia for a whole week. Bwana asifiwe sana. Kama wakati tulikuwa tunaenda burial ya pastor, baba ya Pastor Rachel, tulikuwa the three of us, tulikuwa Pastor Lucy, Pastor Wilson na Pastor Isaac. And then gari yetu ikaanza tu kumisbehave, mara inajaa miguu, imekulika taya, imeisha. Hata venye tulifika Narok hatujui, kwa sababu nilikuwa najua ita burst anytime anywhere. And nikauliza pastor, nikauliza our pastors, unaona saa venye tuna struggle saa hii, kesho watu watakuja church wakitarajia wasikie sauti ya Yehova. And let me tell you wapendwa, it is not easy because pastor bado ni baba. Simewaonyesha watoto wangu. Pastor Isaac amewaonyesha watoto wake. Pastor ni baba, pastor ni mtu. Na venye wewe unapitia challenges na struggles, pastor is not exempted from those struggles. Pastors goes through the same struggles.
Nikipeleka watoto wangu shule, silipagi school fees by speaking in tongues. They need money. Bwana asifiwe sana. Nikiishi nyumba ambayo ni ya rental, they need house rent. Na wakikuja kuniitisha house rent, waniuliza pastor. Hata wanitagi na jina langu. Kwa sababu kuna kitu moja ambayo ni watu hawakujui na jina lakini wanakuita pastor. And it is very intimidating sometimes. Bwana asifiwe sana. Kama sasa hii nyumba Gateway, Breakthrough Gateway, sometimes hawajui the challenges ambazo pastor anapitia. Emotional challenges, mental challenges, psychological challenges and financial challenges. Alafu akikuja Sunday, saa zingine saa hiyo the pain, ile mishale iko nyuma ya mgongo wake na yale majeraha yaliyo ndani ya moyo wake, hakuna mtu anaelewa isipokuwa yeye na Mungu. Bwana asifiwe sana. And I always say the simplest thing you can give to a pastor is not even your tithe. It's not even your offering. It's to appreciate what he's doing. Praise the name of the Lord. And so many pastors are going through seasons of an appreciation. They are never appreciated. They are never appreciated. Many people find it even difficult to find it like it is worthy to recognize a pastor. Praise the name of Jesus. Watu wakikuja church wanaona ni haki yetu huyu mtu atuhubirie. Ni haki yetu pastor aniwekelee. It is not. It is a sacrifice. Praise the name of the Lord. It's a sacrifice. Sometimes watu wanakuja kwa ofisi, they share with you issues. Wakitoka wanakuacha ukilia. You are crying for them. You are crying for their welfare. And when they succeed, the first casualty of their success is their pastor. They forsake their pastor, they speak ill against their pastors. Kama saa hii hata ukienda kwa mitandao, some of the people ambao wamekuwa like boxing thing ya social media is the pastors. Hawa mapastor, hawa mapastor. If one pastor makes a mistake, there is a blanket condemnation ya hawa mapastors. Praise the name of the Lord. There is a way you treat your pastor and you get favor with God. Bwana asifiwe sana. And let me tell you, pastors, though they are men, in the eyes of God, they are very special. Special in this sense, they have given themselves as a sacrifice to carry the needs of God's people. Na saa zingine, Bwana asifiwe sana, unaweza hata kuwa educated more than your pastor. Unaweza kuwa financially empowered and even socially exposed more than your pastor. But as far as God is concerned, God has given your pastor a responsibility of being your supervisor. And whatever your pastor tells God about you, it goes. If pastor can stand before God and say, God, don't bless this individual for 1, 2, 3 things, blessings will never ever come in your life. If pastor stands before God and say, God, remember so and so and bless them, even if you don't qualify to be blessed, because the man of God has said, bless you, you'll be blessed. Praise the name of the Lord. So as far as your life and my life is concerned, your pastor is a very key. Praise the name of the Lord. Is very key to your success and to your prosperity in life. You despise a pastor. And as when I'm talking about a pastor, I'm not just talking about a pastor. I'm talking about pastor who is born again. He is hearing from God. Amen. He fears God and he walks in the ways of God. Praise the name of Jesus. If you have such a man in your house, hold him in high Esteem. Because if you do so, you are receiving God. Jesus said, if they receive you, they will be receiving me, and they will be receiving the Father who sent me. If they reject you, they are rejecting me, and they are rejecting God who sent me. So your pastor is God's representative. So naona unastara kusema amen. Your pastor is what? Is God representative. Ukiingia kwa banking sector, kuna agencies. Unakuta kuna cooperative bank, lakini kuna cooperative agent hapa Total. Ukienda kwa agent, he will offer you the equal services that will be offered kwa branch. Ni ukweli? Na ukiwithdraw pesa, ita reflect kwa your main account ya kwamba you have withdrawn your money. So when you meet with your pastor, in the real sense, you are meeting with God, because your pastor is God's agent on earth. Your pastor is God's agent on earth. So when you are blessing your pastor, you are blessing God. When you are encouraging your pastor, you are encouraging God. When you are despising your pastor, you are despising God. Bwana asifiwe sana. Second Chronicles 20:20. Amen. Si bado hata nikisema neema hapo bado tumesema. Tumehubiri hata hapo. Sasa lazima nisome Biblia kwa sababu watu wanasema, huyo pastor alisimama hapo akatuongelesha tu hivi na hata asome Biblia. Haya, well, let me read the Bible now. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Second Chronicles 20:20. And then I will drop you some few points and then I say the grace will cross. So 2020 says, Second Chronicles 20:20. So they rose early in the morning and went out into the wilderness of Tekoa. And as they went out, Jehoshaphat stood and said, Hear me, O Judah, and you inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord your God, and you shall be established. Believe his prophets. Believe what? His angels, isn't it? The four elders in heaven that are bowing before God. It says, believe in his prophet. And what happened when you believe in his prophets? You do what? When you believe in God, you do what? You are established. When you believe in his prophet, you do what? You prosper.
Other parts. Let's keep on appreciating, appreciating, appreciating. Are we appreciating him? Are we appreciating, appreciating? That is done. That is done to the glory of God. First in Line book is officially launched to the glory of God. In Jesus' name. Let's have Reverend Pastor Isaac is going to pray, and also he's going to autobiograph these books on behalf of Pastor Isaac. Welcome.
Let us pray. Everlasting Father, in the name of Jesus, we come before you with our heart full of gratitude. We thank you, Father, for calling Pastor Isaac. And we thank you, Father, for laying this holy and precious burden into his heart. Thank you, Father, for the revelation about the firstborns. Thank you, Father, even for the courage of putting it into a writing. Father, even as we dedicate this book, we acknowledge your provision, your ability, and we acknowledge that, Father, this would not have been possible without your help. Thank you, Father. It is my prayer, my Father, that this book will open the eyes of so many people that are going to read it. In the name of Jesus, we decree that this book is going to be a tool of transformation, that many destinies are going to be transformed in the name of Jesus. It will not just be circulating in Kenya, it will go all over the four corners of the world, into the seven continents of the world, In the mighty name of Jesus. We pray that, Father, that the angels of God shall market this book. We decree that Pastor Isaac Destiny announcers, they shall arise in the name of Jesus. There are those who are going to see this book and they are going to desire to meet with your servant. Father, we decree that these connections are going to be permanent in the mighty name of Jesus. We decree that this book is going to be used by thee to herald the ministry of your servant, because many who shall be reading it, O God, they will be inviting him. Therefore, we decree this is going to be a key to open his international doors in the mighty name of the Lord. We thank you, dear Father, for the many lives that are going to come to Christ through the reading of this book. We dedicate it unto thee, my Father. We decree that it is your battle axe and you shall use it to glorify your holy name. In Jesus' mighty name we pray. Amen. So this book is officially launched and I'm going to sit here and now kama ulikuwa umekusudia ulikuja kununua kitabu na hizo zingine zinakuja next week, usiende na hizo pesa. Bwana asifiwe sana. Peana pesa ama uweke deposit yako ya 1000 ama yote, kwa sababu kitabu tunauza 2000. Bwana asifiwe sana. Hiki kitabu hata publisher alipo aiangalia. Leta, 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 leta. Leteni pesa, leteni pesa. Sherehe imebarikiwa hata kumenyesha. Bwana asifiwe sana. Na huwezi enda bila kukula keki, unaenda wapi? Haya. Unaleta ingine? Haya, tusindikishe sasa. Wale wote wako na ya kusindikisha leta. Wale Saimo ya kusindikisha leta, leta ya kusindikisha. Leta ya kusindikisha. Wale watu wote wako na ya kusindikisha. Leta. Esther umeleta? Okay. Haya, kuja uweke hapa. Weka hapa. Hapa, hapa, hapa. Haya, asante. Haya. Bwana asifiwe sana. Okay, okay.
Umetubeba. Amen. Hakika haijakuwa rahisi. Miaka 3 si mchezo kwa huduma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Mungu amekuwa pamoja na Pastor Isaac, amembeba. Ni neema yake, ni mabawa ya Mungu imekubeba. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo tunaposherehekea the third anniversary katika Breakthrough Gateway, tunafurahia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunafurahia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kumaanisha ya kwamba
Kisu ni kubwa.
Yesu ni kubwa. Haleluya. Tushangilie. Tunasherehekea uaminifu wa Mungu. Miaka 3 katika huduma. Amen. Amen, amen, amen.
Ni Mungu tu, ni Mungu tu amenihurumia, ni Mungu amenipigania, ni Mungu tu amenishindia, ni Mungu tu amefanya mlango, ni Mungu tu amenitetea, ni Mungu tu amenishindia, ni Mungu tu amefanya pasipo mlango nimepita, amefanya mlango pasipo mlango nimepita, kanitengenezea njia pasipo njia
Na hii keki na ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Nitapea Isaac nafasi hii. Leo tunaheshimu Blessing. Yes, tunaheshimu Blessing. Leo ndiye atakula keki wa kwanza na ni wewe utampea.
In Jesus' name.
Amen, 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 amen. Blessing.
Sikupei kubwa na
Blessing, blessing, blessing.
si kubwa ni kadogo.
Ah, ah, hii ndio inaenda leo. Amen, amen, amen. Amen. Nitakuja na hii. Nitauliza ndugu yake. Wewe ndiye utapea Pastor Isaac.
Asante.
Yes. Naomba uchukue hii. Yes. Tusherekee, tusherekee, tufurahie. Yes. Hawezi kubeba hivyo utakuwa mkubwa kuliko yeye alafu ukose kumpea keki siku ya leo. Amen.
Amen.
Nitauliza ya kwamba pia utapea mke wako. Yes, tafadhali. Mama Joy. Yes. Haya, Mama Joy, nitaomba utapea mume wako keki. Yes. Ni Mungu tu ametuwezesha. Kwa nini nataka kuingia kadogo?
Asinyongwe. Anamjua.
Sawa sawa. Tunashukuru sana. Naomba unisaidie na hiyo fork. So Pastor Isaac, naomba uketi sasa. Nitaomba uweze kupea our dad na bibi na ma. Oh, sorry. Sorry, sorry.
Mungu tu, ni Mungu tu,